Majina mengi wamepewa, si Konkodi, Konda, hata Dondaa, lakini wao ni kina nani na kazi yao ni gani haswa?
Mi naitwa Magode Mnati, mi ni makanga wa Route 111, yaani Ngong, na kazi yangu ni ya kujazisha magari na kulipisha. Naienjoy sana, ni kazi fiti mbaya.
Wengi tunaidharau kazi hiyo. Je, ni rahisi ama ni ngumu? Ni changamoto gani wanazipata?
Naweza sema ni tough sana kwa sababu saa zingine kajua kana kuchoma, unakauka mdomo ukiita wasee na pia wasee wenye unaita, pia nao wanaweza kosa kuingia.
Je, huwa mwaenda kusherehekea Krismasi ama ni kazi tu kama kawaida?
Christmas kwangu ni time ya kushare vitu poa poa na marafiki na familia pia. Christmas za siku hizi watu wametia feeling sana. Watu wengi wanaenda moshadha kukutana na familia zao, ushago yaani. Watu wengi wanahire, wameopt kuhire ndio wabebe vitu mingi pia wakienda moshadha, wa ushago yaani, ama wakirudi sasa. Wanaenda kuringia watu mbaya sana. Inadependingi na saa zenye shift yako iko. Unaweza pata shift ni ya mwezi mzima non-stop ama upate mnafanyanga shift ya asubuhi jioni asubuhi jioni, sa inadepend.
Kazi hii waeza ifanya mpaka miaka yako ya uzeeni?
Ai, hapana. Saa hii naifanya kwa sababu ndio hustle yangu ya kipekee, lakini nikipata ingine yenye iko na do fiti naachana na hii. Yes, kwa mtu mwenye anaanza maisha, hii pesa ni fiti sana na naweza muadvise sana achukue, lakini ukiwa na familia jo, itakuwa tafash mbaya.
Ni nini ambacho kinaweza fanywa kuimarisha kazi yenu?
Maybe tuseme makanga wote wapeangwe uniform juu saa zingine makarau wadandia wakisema nyinyi watu tu mmechukua gari, lakini mwenye ni makanga ukweli anafaa apewe uniform ndio hadi makarau wanawajuanga. Si wote, siku hizi wengi hawana uniform juu unapatanga kwa gari mmewekwa watu wawili, saa mmoja ndio ako nayo.
Ajali zimekithiri barabarani sana. Maoni yako ni yepi?
Naweza advise madere wakuwe wanaangalia rodi zao fiti, wasiingie kuendesha magari wakiwa mavitu. Na pia abiria usikubali kubebwa na gari imejaa ama gari ni mzee sana haiwezi kuwa kwa rodi. Tuendelee na hii janta tuserve watu fiti, tumake hii transport sector yetu ikuwe fiti mbaya. Merry Christmas to you all.
Habari hii imefanyiwa utafiti na kuandaliwa na Purity Mutethia, Hope FM News.